Huu ndio mchango wangu kama mwanamichezo. Ni maneno ya Kiemba ambapo ameweza kutoa mtazamo wake baada ya dabi ya Kariakoo kati ya Yanga na Simba kuweza kuahirishwa kutokana na sintofahamu ambayo iliweza kutokea kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa wakati wa Simba anapoenda kufanya mazoezi. Basi ameweza kutoa mtazamo wake ambao mtazamo huo una vipengele takribani 9 ambavyo ameweza kuvigusia kwa mapana zaidi, ambapo katika kipengele namba 1 anasema nafikiri ni muda sasa wa kupitia upya kanuni zinazoongoza mpira wetu wa Tanzania. Kipengele cha pili anadai kwamba vitendo visivyo vya kiungwana na vinavyovunja kanuni zetu vimezoeleka kiasi cha watu kuhisi ni kawaida kufanyika na vitiliwi maanani. Kipengele cha tatu Kiemba anadai kwamba hata ukiwasikiliza watu mifano wanayotoa ni kwamba mbona kanuni hii ilivunjwa Mwanza katika mchezo wa Simba dhidi ya Pamba na bado mchezo ukachezwa. Kwa mjibu wa Kiemba anadai kwamba namba 4, nafikiri kadhia hii Simba wanakutana nayo mara kwa mara, mara ya tatu mchezo dhidi ya Pamba, lakini pia kuna siku Simba ana mechi uwanja wa KMC. Namba 5 anasema mimi nafikiri lingekuwa ni jambo la ajabu sana Simba kukubaliana na kitendo kilichofanywa pale Taifa juzi, hasa kwenye mechi muhimu ya msimu. Namba 6 anasema kuna wakati mnatakiwa kurekebisha makosa kwa maumivu kama haya. Simba ni klabu kubwa barani Afrika, inapaswa kujipa heshima kwanza yenyewe kabla wengine kuiheshimu. Huwezi kuwasimamisha wachezaji kwa masaa matatu nje ya geti la uwanja, wachezaji ambao kwanza wana gharama kubwa, lakini wapo kuelekea mchezo muhimu wa msimu. Walichokifanya Simba ni fundisho kwa klabu zinazodhani kila timu ni ya daraja la kuchezewa. Nachokitaka Simba ni kujua nyuma ya huo upuuzi kuna kina nani, na hao ndio watu wanaoharibu mpira wetu, na wengine wamepewa dhamana ya kuletea maendeleo, wamejisahau, wamelewa na ushabiki wa mpira. Aliweza kuzungumza Kiemba wakati akitoa maoni yake kwa kudai kwamba alichokifanya klabu ya Simba kwamba ni kitu ambacho ni mfano wa kuigwa, kwa kuwa klabu ya Simba ni timu kubwa barani Afrika ambayo inaheshimiwa, hivyo inapaswa kujiheshimu yenyewe kwanza kabla ili na wengine waweze kuiheshimu. Hivyo kitendo ambacho wamekifanya cha kususia mechi na kugoma kuingiza timu uwanjani kwenye dabi ya Kariakoo basi ni kitendo ambacho ni cha kiungwana na liwe ni funzo kwa timu nyingine ambazo zinahisi kwamba kila timu ni na daraja la kuchezewa, kwa kuwa Simba imeshakutana na kadhia kama hiyo takriban mara tatu, ambapo mara ya kwanza walikutana nayo kule Mwanza Pamba, ambapo waliwagomea kuingia, waliingia na walivyoingia wakaenda wakaletea fujo. Lakini pia kuna tukio ambalo lilifanyika pale KMC, lakini tena Yanga wakaja wakarudia tena kuweza kuwazuia Simba wasiweze kufanya mazoezi kwenye uwanja huo. Hivyo Simba wamefanya kitu kizuri ili iwe funzo, na akawa anasisitiza kwamba kuna watu ambao wapo nyuma yao ambao hawaeleweki ni kina nani.